Tunafahamu kwamba juma moja lililopita msanii wa muziki kutoka Free Nation anaitwa Nay wa Mitego alitoa wimbo wake mpya unaitwa Mungu Yupo. Yani anauliza kwenye wimbo, kweli Mungu yupo? Kama yupo, mbona hiki na hiki hakifanyiki? Kama yupo sasa tumwabudu kwa imani gani? Na akasema kwamba mimi niko na imani yangu ambayo nyinyi sio hiyo ambayo mnaiabudu. Mimi niko na imani yangu ambayo mimi ni binafsi tunaifuata. Of course watu walizungumza sana kuleta mkanganyiko juu ya wimbo huo kwamba hawaelewi, labda Nay anamwabudu shetani au vipi. Watu wengi walizungumza maoni yao, hata mama yake pia alionyesha kukasirishwa sana sana na hatua hiyo. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba alimuita Nay lakini hakwenda. Akazungumza na wanahabari walioenda kumhoji kusema kwamba alimtaka Nay, sasa alimpigia simu kwamba aondoe video ile kwenye mtandao, lakini bado Nay hajaondoa hadi sasa hivi, anaendelea kushikilia tu msimamo wake. Hadi msanii mwenzake anaitwa Roma akamwandikia waraka mkubwa kwamba kwa nini anamdharau mama yake ambaye kwa mujibu wa maandishi, amini kwa mujibu wa maandiko ya vitabu vya dini yanaeleza kwamba mama ni Mungu wa pili wa dunia. Yani ukitoka Mungu mwenyewe, mama ndiyo Mungu wa dunia. Kila mmoja anatakiwa kumheshimu mama, au ni mama yake ama ni mama wa mtu mwingine. Kwa nini anamdharau? Na akasema kwamba vingine ni kujitakia laana tu, kwa sababu huwezi jua mama anakusikitikia namna gani. Aliandika maelezo marefu sana Roma, lakini kubwa zaidi ni hilo, kwa nini Nay amempuuzia mama yake baada ya kusema kwamba aondoe wimbo huo kwenye mtandao. Bana sasa leo kupitia mtandao wake wa Instagram, Nay wa Mitego amemjibu Roma Mkatoliki ambaye ni msanii mwenzake wa hip hop. Ameanza kwa kusema na nukuu, Dear Roma, amemtagi pale Roma Zimbabwe, wewe ni mshikaji wangu, lakini kuna wakati nadhani unajitoa ufahamu, sijui kwamba wewe unaimba nyimbo ambazo bi mkubwa akisikia wala hawezi kupaniki wala kupanikishwa na watu baada ya wimbo kuzua mijadala. Kwanza umekimbia nchi kwa sababu ya wimbo unaitwa Naitwa Roma. Kipindi ulivyotekwa, mimi binafsi sikulala siku mbili, tulikuwa tunashinda polisi Oysterbay. Bi mkubwa Mama Roma alisema hataki tena uimbe muziki. So ukiwa unanishauri next time usijifanye wewe ni mlokole kama unaimba gospel. Kuhusu wimbo wa Mungu Yuko Wapi, wala hutakiwi kutia neno kozi wewe ni mwanasanaa. Nikushauri tu mwanangu, fanya urudi huku, watu watapita na mkeo. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia kukaa mwaka mzima bila kujamiiana na anajua raha. Akaweka neno fulani ambalo alilificha pale. Hao wanawake walishakufaga enzi za mababu zetu. Kama unampenda mke wako na watoto, fanya urudi. Hakuna mtu wa kukukamata. Mambo ya wimbo yalishapita. Akatagi jina la wimbo wake unaitwa Mungu Yuko Wapi. Of course amejibu kwa staili hiyo. Sasa wadau ndio watakaokuwa na maoni. Wewe uko na maoni gani?